Kama Mwanamtandao, tulikotoka katika jamii, tulitoka mbali kweli, kwa sababu jamii iliyo kubwa ilikuwa haielewi. Kwanza ilikuwa haielewi masuala ya sheria, lakini pia walikuwa hawaelewi hususan zile haki zao za msingi, hususan wanawake na watoto. Jamii ilikuwa nyingi, walikuwa wanawake walio wengi hawaelewi haki zao, hususan labda haki za kumiliki au pengine watoto wao haki za kunyimwa elimu. Lakini pia katika vitendo vya udhalilishaji hivi vya kubakwa, kulawitiwa na watoto, ile walikuwa hawatoi taarifa. Lakini sisi kama Wanamtandao tulipambana kwanza kuweza kuielimisha jamii, wakaelewa na wakaelewa zile haki zao za msingi, na wakaelewa pindipo wananyimwa zile haki zile, wapi waweze kufuatilia na waweze kupata haki zao. Lakini kwa sasa tumeshukuru sana, kwa sababu jamii iliyo kubwa imeweza kuwa na mwamko kwanza wa kutafuta haki zao. Tukirudi nyuma huko, hususan hata katika kumiliki mali, jamii kubwa wanawake walikuwa wananyimwa umilikaji mali. Hata kwenye mirasi utakuta mirasi walikuwa makaka ndo anamiliki zile mali baada ya wazazi kufariki wote, au mwanamke anaachwa kama mwanamke. Hata katika matunzo ya watoto walikuwa baba anamzalisha mama, lakini anamwacha yeye mama nyumbani na watoto, baba hafanyi wajibu wake. Kwa hiyo baada ya kuwa tunawaelewesha, kwa mfano mama, baba kakuachia watoto, wapi unaweza kufuatilia ukapata haya matunzo ya watoto vizuri. Kwa hiyo mamama pia wamekuwa na mwamko mzuri.